Heka heka Mwananyamala
Mwananyamala mwenzangu.
kubwa,
Mwananyamala hivi ile Mwananyamala gani jamani?
kuna kisiwani, kuna kwa Manjunju,
Ile kama unatokea kwa Manjunju. Maeneo yale.
kuna sokoni, kuna hospitali.
Maeneo kwa Manjunju kwa mbele kuna CCM hivi. Unaingia hivi ehe, ndio ambako tukio limetokea. Bwana, simu niliyoipata mimi mara ya kwanza kabisa nikapigiwa simu nikaambia mwenzangu njoo. Kuna mtu huku kamchamba mama yake mzazi mpaka mama kadondoka pressure kafa.
We.
Unajua yale mambo binti anakuwa anajibishana na mama yake, unajua eh? Mama anamwambia hivi, mtoto naye anakuja juu, wale mabinti wale wanaambiwa wasiokuwa na adabu wale. Ndio yeye inavyosemekana kaja juu kasema, nakwambia tena kamweleza. Unajua mama akishakuwa watu wazima kuna vitu vingine wanakuwa hawawezi kupokea kiukweli. Wanashindwa kabisa, na hasa akiangalia mwanae na yani mama mwanangu mimi mwenyewe kipenzi changu ndo ananijibu namna hiyo, mama anapata mshtuko, anashindwa, wengine wanapata pressure, wengine wanaumwa, yani ili mradi inakuwa tafrani.
Ndo anayempa hivyo vitu.
Sasa huyu baada ya kufika pale nikagundua kwamba ni tofauti. Yani aloanguka sasa pressure akapoteza maisha ni mama yake mdogo. Lakini alikuwa anaona lile tukio la dadake jinsi alivyokuwa akijibishana na mtoto wake. Japo mama na yeye alianguka pressure, lakini mama hakufa. Mama mdogo yeye ndio akapoteza maisha baada ya kuwa kuna majibizano, yani binti anasema tu sijui nini na nini. Sasa kuna mtu ambaye huyu ni family friend alikuwepo kwenye tukio na ameona, yeye anatuelezea jinsi mambo yalivyokuwa.
Inasikitisha sababu yani mpaka inapelekea kuanguka mtu mmoja, walianguka wawili ambao ni famili moja, dada na mdogo, baba mmoja mama mmoja. Ni vitu tu ambavyo vilitokea kama mistake, ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea sehemu yoyote. Walikuwazana kidogo mambo ya kifamilia tu na mama yake, kwa hiyo mtoto akawa hana majibu mazuri kwa mama, kwa ile mama kupaniki, purukushani za hapa na pale, kwa na mjomba naye akaona kwa nini huyu anamfanyia hivi mama yake. Kwa baada ya kuona vile, kwa hiyo watu wote wakawa wanamkataza yule mtoto kwa vile jinsi alivyokuwa anajibizana na mama yake. Kwa baada ya majibishano yalikuwa ndani, lakini baadaye ilibidi yatoke nje. Kwa baada ya kutoka nje, nafikiri ilikuwa sio siri tena, watu walianza kusogea baada ya kusikia zile kelele. Lakini pia huyu mtoto mama yake ana matatizo, ana matatizo ya moyo, pia ana pressure. Kwa sisi tulikuwa tunajaribu kumgadi huyu mama ajaribu kupoa kidogo ili isije ikampelekea akapata tatizo.
Sasa wakati wanajaribu kumsaidia mama pale ili asiweze kupata tatizo, kwa sababu watu walikuwa washamuona mama amebadilika kutokana na maneno yale alikuwa anasema binti yake, kwa anamsihi mama aingie ndani.
Lakini ghafla baada ya kumrudisha yule mama akaingia ndani. Baada ya kuingia ndani mama na yule mdogo mtu naye akaingia ndani. Lakini ghafla tukasikia mtu wanasema lete bajaji, lete bajaji, lete bajaji. Kwa baada ya kusema lete bajaji, lete bajaji, ikabidi ni sisi ni watu wa karibu kama family friend, kaona si ungwana kukaa kuona watu wanahangaika vile tusiingie.
Msiingie kusaidia.
Kwa mimi ni mmoja wapo pia niliingia ndani. Lakini wakati naingia ndani nikakuta yule mama wa mtoto ndo anatolewa, ameshikwa huku na huku, anatolewa nje. Lakini ni mtu ambaye amechoka, nafikiri pressure ilikuwa juu. Kwa lakini baadaye ikatokea sauti ya mtu mwingine akasema, acha huyu tumuingize kwenye bajaji, muangalie huyo dada ambaye amefariki, ameanguka na yeye. Sasa mimi nikawa nashangaa, huyu ambaye labda tulihisi anaweza akapata tatizo, yani ndo tumwahi hivi na nini, inakuwaje huyu mwingine? Basi ngoja huyu muingizeni kwenye bajaji, ngoja tuangalie huku kwingine. Kwa hiyo tukawa baadhi ya watu tumeingia kule ndani kwenda kumwangalia yule mdada mwingine ambaye alikuwa anajibizana ni mama ambaye amemzaa mtoto. Huyo ni mama mdogo, unaona, alifariki ni mama mdogo.
Alofariki
Akati huo yule ameshikwa huku na huku, anaingizwa kwenye bajaji, anapelekwa hospitali Mwananyamala, mama mzazi.
mama mzazi.
Lakini sisi akati tunaingia kwenda kumwangalia yule mwingine, mimi nilifika pale nikakuta wanamwagia maji. Wanamwagia maji, lakini baadaye wanamvalisha dira. Alikuwa mtu ambaye hayuko sawa sawa. Kwa mimi ambaye ni mtu mzima ambaye kidogo nimepitia majaribu, nikamwambia hebu muache, hebu muacheni.
Kutokana na hali aliyoona akaambia mwacheni kwanza, mtu mzima tena.
Hata sijui yani hivyo, lakini nikajaribu nikamwambia nyinyi huyu hamwezi kumvalisha, mwacheni. Kwa sababu alikuwa amevaa gauni walilivua hivi, kwa hiyo walikuwa wanajaribu kulitoa gauni ambayo alivaa mwanzo wamvalishe dira. Kwa hiyo tukaomba msaada watu wengine wanaume wakawa wamembeba. Wakati huo tumeagiza bajaji nyingine ambayo ya kumuingiza yeye mama mdogo. Basi bajaji ikafika, Tukajaribu kumbeba pale kumuingiza ndani, lakini tayari alikuwa ameshachoka. Alikuwa amechoka. Akaingia na watoto wake wote wawili, yule mmoja tukamwomba akae amshike upande wa kichwa na mwingine amshike kwa huku bajaji. Kwa hiyo bajaji ya mama mzazi ilikuwa mbele na bajaji ambayo imemchukua mama mdogo ilikuwa nyuma. Kwa watu wakawa wanakimbilia hospitali.
Hospitali.
Lakini pia kuna wengine walijaribu kwenda na miguu, sababu kutoka hapa kwenda Mwananyamala hospitali sio mbali. Unajua tena kwenye tukio kuna baadhi ya watu wachache walikuwa wanajua ilikuwa hivyo.
Du. Umeona eh? Sasa ndo dada anasema walikuwa tu, mama alikuwa, maana hakutaka kusema kama walikuwa wanagombana, lakini alichokizungumza yeye ni kwamba mama alikuwa anajaribu kumuelewesha binti yake, binti akawa yuko juu zaidi.
Pia walikuwa wagombani kwa sababu mzazi anapokuwa anamwambia mwanawe si kwa maana wanakuwa wanagombana, anakuwa anamuelewesha.
Anamuelewesha.
Lakini unajua watoto wetu wa sasa hivi, ama sisi wasichana, sijui niseme mimi mtu mzima, nikisema msichana anakosea. Sababu na mtoto ana miaka 20, sasa yeye ndo msichana, mimi mtu mzima. Kwa hiyo wanakuwa hawaelewi, ni baadhi, siwezi kusema wote, ni baadhi. Alikuwa juu, umenielewa, alikuwa juu.
Kwa mama yake sasa, kwa mama mdogo, kwa mama yake mzazi.
Yaani kwa mama yake. Kwa mama yake. Mama yake mdogo alikuwa hana tatizo. Yeye alikuwa tu anamwambia acha, yani acha. Kwa nini ulalamike? Umenielewa? Kwa nini ulalamike? Yaani ilikuwa hivyo, yani yeye alikuwa anasihi, umenielewa? Alikuwa anasihi, lakini kwa kuona bado ile purukushani ilikuwa inazidi, kwa kumbe yeye lilikuwa linamuumiza, japokuwa tulikuwa tunajua atakayedondoka ni mama mzazi. Ndio matokeo yake kumbe wakadondoka wote. Lakini baada ya kudondoka wote, yeye ndo ameathirika zaidi. Mama mzazi alikuwa hospitali lakini ametoka, yupo nyumbani.
Hapo msibani.
Lakini hali yake haiko sawa sawa kwa sababu hajui nini kimetokea. Yuko hivi anaona, yani sijui nikwambieje, yani ni mtu ambaye anashangaa, yani haelewi, yani sijui nizungumze Kiswahili gani ambacho unaweza ukanielewa Geah. Yani anashangaa
Yule binti
yule binti yupo.
hivi ana hali gani hapo msibani?
Hali iko shwari. Hali iko shwari kwa sababu
Haonekani kama kujutia hivyo
kujutia ni katika, kwa sababu sio mdogo, ni mkubwa, ana watoto, lazima ajutie kwa sababu hakudhamiria, hakujua kwamba pengine hivi kinachotokea hiki labda kitaleta madhara.
Kitu kama hicho kingetokea.
Na mama hospitali aliambiwa pressure.
Mama hospitali aliambiwa pressure, sema ndo mama mdogo alivyodondoka ndio moja kwa moja akafariki, lakini pia na yeye huwa ana pressure. Ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo yani maneno tu mabinti, mtu anaweza kawa anaelezwa kitu na mama yake akaja juu.
Afu hiyo sana Geah.
Ai, yani hata usiseme.
Yaani hiyo inakuwa sana kabisa. Wanajibishana mpaka watu wanauliza, wanafunga mtaa.
Mama yake kweli yule.
Mama yake yule, mama yake yule. Hivi.
Ndo zake hizo.
Mama anaona mtoto haelewi, mtoto anaona mama haelewi.
Hapo sasa ndo panapokuwa panaleta balaa.
Huyu mama utu uzima wake unamjia vibaya. Haelewi. Kila ninavyomuelewesha haelewi. Mama naye anaona mtoto. Sasa nani wa kutumia busara sasa?
Kwa kutumia busara mtoto inabidi uwe mdogo tu.
Ndo hapo inapo.
Yaani
Yaani
Sasa ndo mtoto
wewe
unajua Husna, linapokuja swala la heshima na adabu,
anangoja mama atumie busara, mama anataka mtoto ndo atumie busara. Shida ndio inapokuja mama atumie busara.
ukimwona mtoto anataka mama atumie busara, basi ujue mtoto yeye kwanza hana adabu,
ujue huyo adabu yake fupi.
Kuna sehemu kuna tatizo.
unasema kuna tatizo. Sasa huwezi
Huwezi kubishana na mamako.
Unabishana vipi kwa mfano?
Eti unambishiaje?
kikawaida tu, hata kidini, hata katika amri 10 za Mwenyezi Mungu,
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Unaambiwa heshimu wazazi wako wote wawili
you know, ili upate heri nyingi duniani.
duniani.
Na ndio ule usemi unaosema mkubwa akosei. Unafikiri kwa nini wanasema mkubwa akosei? Sio kwamba akosei, lakini inamaanishwa hivyo.
Mzazi akosei.
Yaani utakavyoona kwamba sasa haya basi amekwisha.
Namaanisha hivyo. Na ameweza kulipata fundisho baada ya kuona kwamba yeye kutokuwa na adabu imempelekea mama yake mdogo huyo kupoteza maisha.
Kupoteza maisha. Lakini pia hii wachukue pia mabinti wengine ambao sasa hizi wanasikiliza na vijana pia, hili pia liwe fundisho kwao kabisa kwamba bwana mtu, kuna watu unajua wanasababisha wazazi wao wanaumwa.
Wanaumwa ndio.
Wengine kama hivyo wapoteza maisha lakini wanaumwa.
Kwa sababu huyu ndio hivyo kapoteza maisha, lakini wapo wengi sana ambao wanafikwa na matatizo.
Mtu anakuambia mimi usinione hivi naumwa hivi ni kwa sababu ya mwanangu. Umeelewa eh? Nimepata maradhi fulani, maradhi fulani kwa sababu ya huyu mtoto. Hanisikilizi, hasikii.
Na asilimia kubwa inakuwa hii pressure moyo.
Ananijibu.
Na kwa watoto ambao au vijana kama hivyo mabinti, makaka, madada ambao mna wazazi wenu kama wakina mama,
Ndio.
Ushajiona tena umekuwa mkubwa, unaweza kufanya mambo yako mengine, basi unamchukulia yule mzazi wako kama
Kama hafai.
unamchukulia poa poa hivi.
Na mara nyingi Geah kama watoto wa kike ndio wamezidi
Yani acha.
Sana sana watoto wa kike ni changamoto sana
kwenye masuala ya watoto wa kiume wazazi wanapata pressure kwenye maisha yao, lifestyle ambayo wanaishi,
kwenye maisha yao ya.
Matendo
matendo, mtoto jinsi anavyoishi. Yani mwanangu huyu kila leo anakuja kuambiwa kaiba, kapora, mwizi, bangi, yani
Yeah.
Kakimbizwa,
hivyo vitu wazazi vinakuwa vinawapa misongo.
Vinawaumiza ya.
Lakini mara nyingi watoto wa kike ndo tunakuwa katika mitihani hiyo, kugombana, kuvutana, kusemezana, kufanyaje hivi, ambao yote yanauma.
maneno mabaya, Kumjibisha bi mkubwa wako vibaya, unamuona kama hafai, si unamuona unamchukulia, yani mtu unamchukulia poa poa, yani ungejua.
Alafu wazazi kwenye mtoto mwenye tabia hiyo huwa anamchukulia mzazi kama hafai wakati anamuona yupo hai.
Wakati anamuona yao.
Yupo hai. Lakini wakati anapata
Akirudi kapika ugali anakula na mlelea wanae, wajukuu tena wako na bibi.
ni kama vile watoto ambao wanaishi na baba, alafu watoto wanalalamika tu kwamba baba kila siku chakula tunakula ugali maharage. Sasa baba yule awe hayupo sasa.
Watautafuta ugali na maharage. Na huyo binti umesema ana hali gani ndio ukupata nafasi ya kumuona?
Ikifika saa 7 ndio hivyo.
Sikupata nafasi ya kumuona, ndo nimepewa huyo kama msemaji wa familia niweze kuzungumza naye. Sikumuona kwa sababu msibani kwa kuna watu wengi, hata sikuweza kujua ni yupi pale.
No.